Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 10 mwezi wa 12 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia mazungumzo ya Samia na Marekani yaibua hoja maslahi ya taifa, habari kwa ukurasa wa 5. Siku ya uhuru shughuli za simama, biashara shughuli nyingine za umma za fungwa, wananchi wakisalia majumbani. Ukimya mitaani, watawala ulinzi waimarishwa, wasio na vitambulisho warejeshwa watoka kwa habari yake iko ukurasa wa 2 na 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Chadema ilivyopitishwa kwenye tanuru la moto, habari yake iko ukurasa wa 10. Hasira za Kamchepe zilivyosababisha mauaji Kigoma, habari iko ukurasa wa 6. Na sababu nchi za Afrika Magharibi kutawaliwa na mapinduzi, habari iko ukurasa wa 13. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Citizen kurasa za mbele wakituambia Presidency yet absence when your phone take over social event, the news is on page 3. Quiet under fear, the news is on page 4. Tanzania at 64 leaders role in common economic transformation, the news is on page 3. Message moment why East Africa choose independence over federation, the news is on page 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe akituambia kipigo cha Azam FC cha Mganda Suleimani Matola Simba Sports Club, kocha mpya kuamua, habari yake iko ukurasa wa 8. Maneno amwamsha Moussa Balla Conte Pacome Dumbia wapewa siku 7, habari iko ukurasa wa 8. Simulizi ya Ndemla yenye utamu maumivu, habari iko ukurasa wa 13. Na katika UEFA Champions League, Real Madrid versus Manchester City saa 5 kamili usiku. Club Brugge versus Arsenal the Gunners saa 5 kamili usiku na Bilbao versus PSG saa 5 kamili usiku. Katika gazeti hili la Mwana Spoti. Daily News wenyewe kurasa za mbele wakituambia Tanzania show great reserves, the news is on page 4. Tanzania is safe democratic, the news is on page 8. Daily News katika michezo na burudani wenyewe wakituambia au Simba Sports Club and Dar es Salaam Young Africa Food Tanganyika Independence, the news is on page 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira kurasa za mbele wenyewe wakituambia Simba Chawene awashukuru wa Tanzania kutunza amani, habari iko kurasa wa 3. Serikali yaweka kipaumbele kushawishi majengo kupanga miji, habari iko kurasa wa 4. Zelensky, hatuwezi kamwe kuiachia Urusi ardhi yetu, habari yake iko kurasa wa 14. Nchi ya tulia tuli ni kuhusu yaliyoitwa ni maandamano. Polisi wafunguka wakanusha upotoshaji mitandaoni, wathibitisha usalama wa nchi kwa shwari kila kona nchini, habari iko kurasa wa 4. Coca-Cola kwanza yaadhimisha miaka 30 ya ukuaji wake Tanzania, habari iko kurasa wa 4. MSD yashiriki kongamano la UVIDA 2025, habari iko kurasa wa 2. Rais Samia atoa msamaha kwa wafungwa nchini, habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Majira wakituambia Gamondi ataja kikosi Taifa Stars ni wachezaji 28 wa AFCON, Mudathir Yahya out, habari yake iko ukurasa wa 22. Tanzania yatoa ubingwa wa ASFC, habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo kwa kurasa za mbele wakitumia bei ya mafuta dizeli petroli ya shuka, habari kwa ukurasa wa 3. Na miaka 64 ya uhuru wa Tanganyika, Rais Samia asamehe wafungwa 1036, 22 waachiliwa huru na 114 wapunguziwa adhabu, habari kwa ukurasa wa 2. Ouattara apishwa kuiongoza tena Ivory Coast, habari kwa ukurasa wa 8. Serikali kutumia dola 400 milioni ufukiaji bahari, habari kwa ukurasa wa 5.
Chuo cha uvuvi kujengwa Shumba mjini, habari iko ukurasa wa 5. Alinishua ali DCP Misime, habari iko ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani Zanzibar leo wenyewe wakituambia Alonso alitetea Real Madrid, habari iko ukurasa wa 22. Uteuzi Taifa Stars waibua wadau Zanzibar, habari iko ukurasa wa 22. Kombe la Muungano Netball kuanza Disemba 12 Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 22. Fufuni yaiweka pabaya KMKM, habari iko ukurasa wa 22. Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2025. Jamvi la Habari Tanzania wenyewe wakituambia Jenzi wa Goma kutumika, habari kwa ukurasa wa 4. Upotoshaji kuhusu graphic ya pigwa futa posti, habari kwa ukurasa wa 4. Nchi ya kwanza, nchi kwanza, mengine baada ya habari yake kwa ukurasa wa 4. Jamvi la Habari katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Stars yatangaza kikosi cha AFCON 2025, Gamondi aonyesha mkakati mpya na kupambana na vigogo wa kundi C, habari kwa ukurasa wa 22. Pacome aacha kikosi cha Ivory Coast AFCON 2025, habari kwa ukurasa wa 22. Na aliyeng'ala Akademi ya West Ham afunguka, habari yake kwa ukurasa wa 22. Darasa Huru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais atoa msamaha wa wafungwa 1036. Utulivu kila kona nchini, wananchi Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma wasifu mwitikio wa amani kutawala, habari yake kwa ukurasa wa 4. Polisi nchi iko shwari yaonya watakaotuma video za zamani kuzua taharuki, habari yake kwa ukurasa wa 8. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Daktari Samia asamehe wafungwa 1036, habari kwa ukurasa wa 2. Profesa Kitila Mkumbo atangaza vipaumbele vipya uwekezaji nchini, fursa kwa vijana, habari kwa ukurasa wa 2. Hali ni shwari nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Bilioni 6.7 kutibu wagonjwa wasio na uwezo matibabu ya kibingwa, habari kwa ukurasa wa 4. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wenyewe wakituambia yawatishia nafasi ya Boeli Conte, habari kwa ukurasa wa 8. Kocha Muya tutarejea tukiwa imara Januari, habari kwa ukurasa wa 4. Kafu yatoa msimamo vikosi vya AFCON, habari kwa ukurasa wa 8. Chemaloni aongezwa kikosi cha Kamerun, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia miaka 64 ya uhuru, Rais Daktari Samia atoa msamaha kwa wafungwa 1036, habari kwa ukurasa wa 2. Hali ya utulivu ya tawala siku ya uhuru yamalizika kwa amani, habari kwa ukurasa wa 3. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wakituambia kikosi cha AFCON 2025 Morocco, habari kwa ukurasa wa 22. Kafu yatoa utaratibu kikosi cha AFCON, habari kwa ukurasa wa 4. Nkane aingia katika hesabu za TRA United, habari kwa ukurasa wa 22. Aua kumfuata Fadlu Raja, habari kwa ukurasa wa 22. Yanga yamaliza mwaka haijafungwa, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndio magazeti yetu ya leo tarehe ni 10 mwezi wa 12 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kinaandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.